Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika mfululizo wa masomo yetu katika juma hili la pekee la uamsho wa uwakili katika union yetu ya Kusini. Kumbuka moto wetu mkuu unasema Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Na tumekuwa na mfululizo wa masomo haya, na leo sasa tuko somo la nne. Nikukaribishe kwa namna ya pekee sana. Hebu tufumbe macho tuombe kabla hatujaanza somo hili. Mtakatifu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena na kumpa nafasi msikilizaji na mtazamaji kuweza kuwa pamoja katika somo hili na katika wiki hii ya pekee, wiki ya uamsho wa uwakili wa uaminifu, tukiangalia jinsi Bwana ulivyotupigania. Tunakusihi uwepo wako basi ukawe pamoja na msikilizaji yule, pamoja na mtazamaji yule, na kila mmoja kwa namna ya pekee. Mguso wa Roho Mtakatifu ukaonekane, ukatusogeze karibu nawe, tukaweze kuokolewa. Katika jina la Yesu naomba, amina. Somo la leo linasema umekaa wapi? Umekaa wapi? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Biblia inatuweka wazi kwamba katika kukaa kwako kuna umuhimu sana kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Nikualike ufungue kitabu cha Matendo sura ile ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, Matendo sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Fungu la 8. Palikuwa na taa nyingi katika ghorofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Fungu la 10. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Fungu la 11. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Fungu la 12. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Eutiko, kisa hapa kinasema ghorofa ya tatu, Eutiko anakaa mkao wa hatari, kwenye eneo la hatari, dirishani, ghorofa ya tatu. Mwisho anaanguka toka ghorofa ya tatu na anakutwa ameshakufa. Mungu ashukuriwe kwa sababu alikuwepo Paulo aliyeweza kumwangukia, na kwa maombi yake Mungu akasikia ombi na kijana akapona, kukawa na faraja kuu sana. Swali la msingi jioni ya leo, swali la msingi saa hii mpendwa, sikiliza, kwako na kwangu ni hili. Je, katika maisha yako ya kiroho umekaa wapi? Umekaa mkao wa hatari? Umekaa kwenye eneo la hatari? Umekaa mahala ambapo sio salama kama kijana Eutiko, au umekaa salama? Je, umekaa mahali salama au umekaa sehemu ya hatari kama Eutiko? Je, unajua mahali ulipokaa? Je, umekaa mahali pa aina gani? Je, unajua kwamba kuna mahali pa kukaa palipo salama? Sikiliza mpendwa, kuna sehemu moja tu ya kukaa iliyo salama kiroho. Haleluya! Kuna sehemu moja tu ambayo itakuwa salama kwako kukaa. Umekaa wapi kiroho jioni ya leo, mpendwa unayenisikiliza? Ni mahali gani ulipokaa kiroho? Katika imani yako, katika safari yako, katika Ukristo wako, umekaaje kiroho? Umekaaje mpendwa? Je, umekaa mkao wa hatari? Masaa yanapoendelea kiroho, Katika safari ya imani utajikuta umeanguka. Nikualike jioni ya leo, iko sehemu moja tu ya kuwa salama kiroho. Katika Biblia wapo watu waliojua mahali salama pa kukaa na wakawa salama kiroho. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kitaka kuwa salama kiroho, jua mahali ulipokaa. Kama umekaa mahali ambapo huna uhakika, ondoka uende kukaa mahali salama. Katika kitabu cha Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari ule wa 38, mstari wa 38 na 39, kuna kisa kimoja cha mtu mmoja aliyejua mahali pa kukaa. Mstari wa 38, Luka sura ya 10. Ikawa katika kuenenda kwao, akaingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Fungu la 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Mariamu aliketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno ya Yesu. Mariamu alijua mahali salama pa kukaa ni miguuni pa Yesu. Haleluya! Bahati mbaya sana ni wanadamu wachache wanaojua kiasi gani kwamba Yesu, miguuni pa Yesu ndio mahali salama pa kukaa na kusikiliza. Kwa bahati mbaya sana wengi hatuelewi kwamba katika maisha ya kiroho usalama wetu ni kukaa miguuni pa Yesu. Haleluya. Jioni ya leo sikiliza, mahali salama pa kukaa kwa mtu yeyote, hasa mwenye dhambi kama mimi na wewe, hasa katika kizazi hiki cha dhambi kilichotekwa na dhambi. Sikiliza mpendwa, unataka kuwa salama kwenye sayari hii iliyojaa dhambi mpendwa, unataka kuwa salama kutoka kwenye mitego ya Ibilisi, unataka kuwa salama, haijalishi uko kanisani miaka mingapi, haijalishi, kaa miguuni pa Yesu. Ndio mahali salama mpendwa kwa mwenye dhambi pa kukaa leo. Ndio mahali salama ambapo utasikiliza maneno ya Yesu akiongea. Mariamu akakaa miguuni pa Yesu. Wakati Mariamu anachagua kwenda kukaa miguuni pa Yesu, Martha dada yake alichagua kwenda jikoni. Sikiliza fungu la 40 katika Luka 10. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi akamwambia, basi mwambie anisaidie. Fungu 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. 42. Lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Haleluya. Wakati Mariamu anachagua kwenda kukaa miguuni pa Yesu, Martha dada yake alichagua kwenda jikoni. Sikiliza mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wakati wengine wanachagua Yesu, wengine wanaamua kuchagua vitu vingine. Wakati watu wanapoamua kujisalimisha kwa Yesu, watu wengine wanahangaika na mambo mengine. Wakati Mariamu anakaa miguuni pa Yesu kwa ajili ya chakula cha uzima, Martha anakaa jikoni akihangaikia chakula cha muda. Chakula cha muda. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, sikiliza. Maisha yanajengwa na uchaguzi na maamuzi unayoyafanya kila siku. Maisha ni uamuzi. Ndugu yangu, chaguo lako linaamua mwenendo wako. Uchaguzi wako utaamua hatima yako. Maamuzi yanaathiri maisha ya kila siku.
Maamuzi yanaathiri maisha yetu ya kiroho. Maamuzi yako, uchaguzi wako, unaamua ni lugha gani utakayotumia kila siku, na maisha yako yataelekeza, yatatokana na vile ambavyo unachagua katika maisha yako. Chaguzi wako unaonesha uko upande gani, upande wa mwovu, upande au upande wa Mungu. Rafiki yangu, ninakusihi kwa neema ya Yesu, usichague chakula cha dunia hii, mchague Yesu ambaye ndiye mkate wa uzima. Kwa wakati huu Martha alienda jikoni. Ndiyo, kwenda jikoni haikuwa jambo baya, lakini je, ulikuwa ni wakati muafaka wa kwenda jikoni wakati hapa Yesu yupo ambaye ndiyo chakula cha uzima? Je, ilikuwa ndiyo muda wa kufaa badala ya kumsikiliza mgeni Yesu mwenye uzima? Maana Yesu katika Yohana 6:35 anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Haleluya! Wakati chakula cha uzima kiko hapo, Martha anahangaika na chakula cha kimwili. Ndiyo, chakula cha kimwili ni cha muhimu, maana miili yetu inahitaji chakula, inahitaji maji, inahitaji hewa. Lakini sikiliza mpendwa, roho haihitaji hivyo vitu. Roho inamhitaji Yesu aliye njia, kweli na uzima. Haleluya! Hivyo vyote ni vya mwili na vinaisha. Uaminifu wako hautaonyesha katika kushughulikia mambo ya kimwili, ila kushughulika na mambo ya kiroho. Na roho hii bila kulishwa, utairisha vyakula vya kimwili, inakwisha, inakufa. Tunachoongelea hapa ni chakula cha uzima. Haleluya! Ni uzima wako, uzima wangu. Ndiyo maana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, uwakili ni uaminifu unaohusu kumchagua Yesu, wala sio chakula cha dunia hii. Haleluya! Ni uaminifu katika kumchagua Yesu atakayekupa uzima wa milele. Inahusu kukaa miguuni pa Yesu peke yake, na wala sio jikoni, na wala sio kwenye mahangaiko mengine. Sikiliza, madaktari wanaweza wakaokoa roho yako kutoka kwenye magonjwa. Ndio, wanasheria wanaweza kukutetea kwenye kesi mahakamani. Ndio, ndio mpendwa, ndio. Maaskari wanaweza kukulinda kutoka kwenye hatari ambazo ni za kawaida za kujilinda. Ndio, lakini ni Yesu pekee anayekupatia uzima wa milele. Hawa wanashughulika na mambo ya kimwili, lakini Yesu anashughulika na mambo ya kimwili na ya kiroho. Haleluya! Martha akahangaika kwa mahangaiko mengi ya jikoni, akasahau mambo ya uzima, akasahau kipi akipe kipaumbele. Ndiyo maana Mungu anatakiwa kupewa kipaumbele. Mungu awe wa kwanza. Martha akamfanya wa pili. Aliyoyahangaikia hayakuwa mabaya, lakini je, ndicho kipaumbele cha maisha haya? Kama tulivyosema fungu la 40 na 41, Martha alikuwa anahangaika kwa mambo mengi mbali na Yesu. Ndivyo ilivyo leo, watu wengi wanahangaika kwa mambo mengi mbali na Yesu. Wanahangaika, wanahangaika sana, wanahangaika. Kwa hakika maisha ya waumini wengi yameondolewa mikononi mwa Yesu kwa sababu ya mahangaiko. Watu wengi wametoka miguuni pa Yesu kwa ajili ya mahangaiko. Sababu kubwa ya ukosefu wa uaminifu kanisani leo ni kwa sababu ya mahangaiko. Watu wanahangaikia maisha, wanahangaika leo. Hata wale ambao walikuwa ni waombaji wazuri hawaombi tena, maana anawahi kuamka aende kwenye mahangaiko kutafuta chakula cha kimwili. Leo waumini wengi wana mashaka. Leo waumini wengi wamekatishwa tamaa. Kila wanavyojaribu kuhangaika bila Yesu hawaoni mafanikio. Sikiliza, ukihangaika bila Yesu mafanikio yanaweza yakaja, lakini yatakuja na taabu, yatakuja na shida, na la mwisho ni ya muda, sio ya kudumu.
Hata yakipatikana hayatadumu. Hayatadumu, maana hayo ni ya muda. Leo hii kwa uhalisia ni karibu sisi wote shauku yetu haiko kwa Mungu tena. Mshiriki mmoja mmoja, mshiriki kama kanisa, haiko kwa Mungu tena. Lakini tunachohangaikia sana, tutakula nini? Tunachohangaikia sana, tutakunywa nini? Tunachohangaikia sana, tutalala wapi? Tunachohangaikia sana, starehe je? Tunachohangaikia sana, madeni yangu je? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitalala wapi? Madeni mbona yananikaba? Nitastarehe vipi? Maisha yangu yakoje? Ni mahangaiko kutwa kucha. Ndiyo maana hata watu waliokuwa wakianza asubuhi kwa maombi, kila asubuhi hawaombi tena. Wanaharakisha kuondoka kwenda kwenye mahangaiko, kwenye kazi zao, pale ambapo watapata chakula kila siku. Watu ambao walikuwa wanasoma Biblia hawasomi tena, maana muda huo hawana. Wanahangaika kupata chakula cha kila siku, wanamsahau Mungu. Yesu alionya mahangaiko hayo katika Luka sura ya 12. Yesu alionya Luka sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 31. Sikiliza. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Haleluya. Usisumbukie maisha yako, utakula nini wala utavaa nini. Sikiliza, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Haleluya. Chakula sio yote, wala mavazi sio yote. Maisha ni zaidi. Maisha hayajengwi na chakula. Ingekuwa ni chakula, mpendwa, sikiliza, ingekuwa ni chakula ndio kinajenga uhai, leo watu hawasingekufa. Leo watu hawafi kwa sababu wamekosa chakula tu. Hapana. Maisha ni zaidi ya chakula. Maisha ni zaidi ya mavazi. Maisha ni zaidi ya kulala. Maisha ni zaidi ya starehe. Haya ni ya ziada. Sikiliza fungu la 24. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana gara wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Fungu la 25. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lilo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? 27. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya haya. 28. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kinachotutoa kukaa miguuni pa Yesu ni imani haba. Kinachokufanya usiwe mwaminifu ni imani haba. Yaani wewe kama huwezi kuwa mwaminifu ni imani haba. Mungu yuko pale pale. Huwezi kurudisha zaka na sadaka kwa sababu una hofu kwamba utaishiwa. Mpaka unajifariji kwa kusema kwamba hata Mungu mwenyewe anajua. Anajua kama nina shida, anajua kama nina madeni, anajua kama nina watoto tunasomesha, anajua na hali ngumu. Anasema hiyo ni imani haba. Anauliza kama Mungu anajali viumbe wadogo wadogo, kunguru, ndege, maua, hivi kweli wewe si bora kuliko hao? Rudi miguuni pa Yesu. Haleluya. Rudi miguuni pa Yesu, ndugu yangu, dada yangu, rudi miguuni pa Yesu. Acha mashaka. Usikaekae tu ovyo ovyo.
Kaa miguuni pa Yesu, uwe na imani. Anasema shida ni imani haba. Uaminifu unakosekana leo watu kwa sababu ya imani haba. Fungu la 29. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Haleluya! Yaani Mungu wa mbinguni anajua tofauti ya sisi tunaomtumaini Mungu, tunaomwamini Mungu, tunaoitwa Wakristo na zaidi Waadventista wa Sabato. Sikiliza mpendwa, tofauti yetu itaonekana katika vipaumbele, priorities. Wa mataifa hawana tumaini na Mungu, wanahangaika wapate kula na kunywa. Wewe unayemjua Mungu, badala ya kumtanguliza Mungu, na wewe unahangaika tena kama mataifa. Anasema jamani, ninajua kama unayahitaji. Haleluya. Sikiza dada yangu, ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, sikiliza. Yesu anasema hivi, zile changamoto ulizo nazo anazijua. Zile changamoto za uchumi ulizo nazo anazijua. Yale majukumu uliyo nayo anajua. Na yale yote unayoyapitia anajua. Hakuna lililofichika kwake, anajua. Haleluya. Hata kama una mgonjwa nyumbani, iwe hospitalini, anajua. Hata kama kuna shida katika familia yako anajua. Na hata kama ni mavazi anajua unahitaji, chakula anajua unahitaji, na anasema hayo ninajua mnayahitaji. 31. Sasa anachotaka ni nini? Yesu anasema hivi, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Haleluya. Yaani shetani alichofanya, wapendwa msikilizaji na mtazamaji, amegeuza kumeja kwenye maina na kumaina kwenye meja. Maana yake ni kwamba Mungu kabisa anajua tunayahitaji na yeye anategemea tumtangulize, hafa ya mengine atupatie. Lakini shetani akageuza, akaleta yale mengine kwamba ndiyo kipaumbele, halafu Mungu awe wa pili. Sikiliza, Mama White anaandika akisema kuwa Mungu anatuambia kwamba ulimwengu haukumfahamu. Kwa nini? Kwa sababu mahangaiko ya dunia hii yameteka fikra za akili zao. Kumbe mahangaiko haya yanateka fikra za akili zao, yanateka fikra akili za waumini, yanateka fikra akili zangu na akili zako mpendwa. Ukishahangaika tu yanateka fikra. Ndiyo maana watu hawasomi tena maandiko, bali wanasoma magazeti na kuangalia TV. Na leo mitandao ya kijamii nayo imekuwa ni janga lingine linalovuta watu wengi kutoka kwa Muumbaji. Leo hii waumini wengi wameweka matumaini yao katika dunia hii, wametekwa fikra na mahangaiko kuliko kwa Mungu. Kila mchakato wa fikra za mwanadamu umepinda. Kila mchakato wa fikra za mwanadamu umepinda kuelekea kwenye ubinadamu zaidi kuliko kumwelekea Mungu mwenye uwezo. Yaani mawazo ya mwanadamu yametekwa na mahangaiko ya dunia hii mpaka kila mwanadamu anayetembea anaelekea kwenye ubinadamu zaidi kuliko kuelekea kwa Mungu. Wapendwa, ni lini tutakapoenda na kutulia miguuni pa Yesu na kumsikiliza? Ni lini mpendwa utarudisha fikra zimtangulize Mungu katika maisha yako? Ni lini utarudisha uaminifu wako kwa Mungu? Ni lini utatambua mahali salama pa kukaa ni kwa Yesu, mahali ambapo ndipo salama kwa maisha yako? Ni lini mpendwa? Kumbuka Yesu alimwambia Martha katika Luka 10 ile mstari wa 42 kwamba akamwambia kwamba kinatakiwa kitu kimoja tu, na hicho ni kukaa miguuni pa Yesu.
Kinatakiwa kitu kimoja tu, kinatakiwa kitu kimoja, maana yeye ndiyo jibu pekee la maisha haya. Katika maisha haya yanayokatisha tamaa, tulia kwa Yesu. Haleluya. Mahali salama pa kukaa ni miguuni pa Yesu. Je, umekaa miguuni pa Yesu leo mpendwa? Umekaa miguuni pa Yesu mpendwa? Au unahangaika huko tu? Hata huonekani kanisani, hata mambo yako ya kanisani hayako sawa, hata uaminifu wa matoleo. Unajua ishara ya kukaa miguuni pa Yesu, unasikiliza mausia ya Yesu, maagizo ya Yesu, taratibu za Yesu, unamsikiliza na utatenda kama Bwana wako anavyokuagiza. Ndiyo maana Martha aliambiwa, Mariamu amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa, maana amechagua uaminifu wa kukaa miguuni pa Yesu. Nikusihi mpendwa, tafadhali kaa miguuni pa Mwokozi, kaa msikilize, kaa, utakuwa salama kiroho na kimwili. Toka huko uliko, sio salama mpendwa, njoo miguuni pa Yesu. Haijalishi umekaa kanisani miaka mingapi, haijalishi umesali miaka mingapi, haijalishi umetanga mbali kiasi gani, Yesu leo anakuita, njoo mwanangu, njoo ukae miguuni, usikilize sauti yangu, nawe utakuwa salama. Kuwa kanisani mpendwa haitoshi, ni lazima ujue umekaa wapi kiroho. Unaweza kuwa kanisani lakini kiroho umekaa mahali pa hatari, baada ya muda ukadondoka. Na ndiyo maana tumekuta watu wengi, tumeona watu wengi wakidondoka, wengine kwa vishindo kama Eutiko, wengine wanaondoka kimya kimya, unashangaa alishaachia, maana alikaa mahali pasipo salama, hakujua mahali pa kukaa. Yesu anakusihi masaa haya, mpendwa unayenisikiliza, umekaa mahali salama? Tafakari maisha yako ya kiroho, tafakari mwenendo wako wa kiroho, tafakari uaminifu wako kwa Mungu, tafakari mpendwa, rudi miguuni pa Kristo. Mwambie Baba, nimekuja kama Mariamu, nisikilize sauti yako, nisikilize maelekezo yako, nataka kuwa salama. Na Yesu atachukua haja zako za moyo yote, atachukua masumbuko yako yote, maana ndiye alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unataka kupumzika? Njoo miguuni pa Yesu. Yesu atakupumzisha kiroho na kimwili, la sivyo utaanguka. Kaa miguuni pa Yesu. Wito wangu mpendwa kwako, maisha yako ya kiroho yamekaa wapi? Maisha yako ya kiroho umekaa wapi? Uaminifu wako kwa Mungu unapouchunguza umekukalisha maeneo gani? Umekaa dirishani kwa ajili ya kuanguka au umekaa miguuni pa Kristo? Masaa haya ninakusihi, tunapoenda kuomba, tafakari mpendwa, mpe Yesu maisha yako, rudisha, fanya maamuzi, fanya matengenezo. Ulikuwa hujawa mwaminifu kwa zaka na sadaka, ulikuwa mwaminifu kuwa na mtu wa maombi asubuhi na jioni, familia yako, na saa hii ibada nyingi zinafanyikia nyumbani. Je, sura ikoje hapo nyumbani? Fanya maamuzi, rudisha familia kwa Yesu, rudisha moyo wako kwa Yesu, mkae miguuni pa Yesu. Tunaenda kuomba. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninatamani kukaa miguuni pako kama Mariamu, sitaki kuanguka kama Eutiko. Na Yesu atakushika mikono. Fumba macho tuombe pamoja. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Baba wa mbingu, asante kwa ajili ya msikilizaji yule, asante kwa ajili ya mtazamaji yule, asante kwa ajili ya watu wako wote. Angalia Yesu, tumekaa mbali nawe kwa muda mrefu, lakini tumeisikia sauti yako masaa haya. Tunakushukuru kwa sababu umenena nasi, umenena na moyo wangu na akili zangu. Wewe unatujali. Yale tunayohangaikia yote ni mtego wa Ibilisi tu kututeka mbali na wewe, tuweze kukufanya wa mwisho, hafu yale tunayafanya ya kwanza ambayo hayana wokovu. Lakini umetukumbusha kwamba wewe unajua kama tunayahitaji na hivyo unatupatia, na usalama wetu sasa ni kukaa miguuni pako mahali salama kiroho, kusudi tuweze kuwa salama kimwili na salama kiroho. Asante Yesu kwa ajili ya ndugu yule, asante kwa ajili ya kaka yule, asante kwa ajili ya dada yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule. Pamoja na changamoto zote, anajisalimisha kwako masaa haya. Anajua kabisa wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye unayeweza.
Mtue mizigo yake, ingilia katika changamoto zake, mshike kwa mkono wako. Yesu, jibu maombi yake, jibu kujitoa kwake, jibu Yesu anavyonyenyua mkono kwa imani, akikushika Baba, akishika miguu yako kama Mariamu. Yesu, ninakusihi mpokee mwana wako anapokuja. Masaa haya tuweka mikononi mwako, tukiomba uwezo wako kaonekane katika maisha ya watu wako sasa, tukikusihi uendelee kuwa pamoja nasi katika masomo mengine, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Bwana wabariki, tukutane tena muda mwingine, na Mungu awe pamoja nanyi. Asanteni.